Alinichomolea ile bisibisi, akanambia oya, mimi ujue siongeagi sana, alafu wewe bado dogo, alafu unaleta ubishi. Unajua usipoleta hizi hela watu wengine huko mbele watakukaba, watakuchukulia hizi hela. Kwa hiyo bora nizichukue mimi nikae nazo mimi. Na wakati huo huo mimi nikawaza nikasema, nikimpa hizi fedha ina maana mimi ndo nitakopo tena niko chini, ambapo yani hakuna mtu ambaye atakayenisaidia. Kwa hiyo nitampa yeye safari na yeye ataniacha, na ndio staili inayoendelea kwa kule kule ambapo tunakuwaga tunapitia. Ina maana mtu akikutwa mnyonge anachukuliwa hela, afu anaachwa anakuwa mnyonge kama mnyonge, maisha yake anakuwa magumu. Kwa hiyo mimi nikawaza nikasema, huyu ni binadamu mwenzangu, pamoja na kwa yeye ni mkubwa, hapana. Kwa hiyo kile kisu nilichokichukua kule kwa bibi kule nikakitoa na mimi nikiwa dogo tu, nikamwambia brother, yani I'm ready to die, kwa sababu siwezi nikakupa hela, kwa sababu wewe mwenyewe hela ulikuwa unazo, wewe umeziacha. Sasa kwa nini mimi nikupe hela? Kwa hiyo pale nilipomtolea kile kisu kikubwa, yeye akasema ah, basi kumbe dogo na wewe kumbe unayaweza, basi is okay. Wewe weka hela zako, lakini twende bichi moja linaitwa Pemba Cabo Delgado, ambapo huko Pemba Cabo Delgado ni karibu tu na Tanzania, ambapo yani unaweza hata Radio Tanzania ukiifungulia unaisikia. Yani mimi nikaona hakuna umuhimu nikiwa nimetoka Bongo, nimetoka Dar es Salaam, nimeuza vitu vyangu vyote afu nikakae Pemba. Hapana. Lakini nilimuitikia tu kwa kumuignore kwamba yeye alizike na ile hali anayoitaka. Kwa hiyo pale tukaamua kwanza tutembee kwa miguu, lakini kabla hatujatembea na miguu, nakumbuka kuna dogo mmoja nilimfuata nyuma kilomita 5. Kwa hiyo yule dogo yule alikuwa anaumwa hawezi kutembea. Bahati nzuri Mungu alivyokuwa mkubwa, alitokea raia mmoja akiwa anaendesha baskeli. Kwa hiyo raia alikuwa anaendesha baskeli, sisi wote tukajadili, jamani, raia anakuja waendesha baskeli, tumsimamisheni. Kweli raia alisimama na baskeli yake, tukamuelezea.